Pillars of Destiny, Royal Life Tips, nguzo za hatima, dondoo za maisha ya kiungwana. Today we are going to look some social rules that may help you. Leo tutatazama baadhi ya kanuni au sheria au taratibu za kijamii ambazo zitakusaidia sana msikilizaji wetu. Learn tips to the loyal people. For the rest, brethren, whatever is true, whatever is worth of reverence and is honorable and seemly, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely and lovable, whatever is kind and winsome and gracious, if there is any virtue and excellence, if there is anything worthy of praise, think on and weigh and take account of these things. Fix your minds on them. Philippians 4:8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Anasema jifunze hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Ni kitabu cha Wafilipi kinakutaka mimi na wewe, kinatutaka mimi na wewe tuzingatie sana mambo yale ambayo ni mazuri, yale mambo ambayo yanaleta staha, mambo yanayoleta usafi, mambo yenye kupendeza, yani vitu classic vinaonyesha kwamba huyu mtu kweli ni muungwana. Ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia, ndugu msikilizaji wa Nguzo za Hatima au Pillars of Destiny. Royal Life Tips. Consider them seriously. Tip number 1. Don't call someone more than twice continuously. If they don't pick up your call, presume they have something important to attend to. Again, don't call someone more than twice continuously. If they don't pick up your call, presume they have something important to attend to. Yani, dondoo ya kwanza inayoonyesha wewe ni muungwana, hakikisha usipige simu mara mbili kwa mfululizo unapompigia mtu. Kama hawajapokea simu yako, jaribu tu kuchukulia au amini kwamba anafanya jambo fulani la maana, atakutafuta baadaye. Ukiweza hiyo, tutasema wewe umeanza kujifunza tabia za kiungwana. Number 2, return money that you have borrowed even before the person that borrowed you remember or ask for it. It shows your integrity and character. Some go with umbrellas, pens and lunch boxes and sofa. Yani, uungwana. Dondoo ya pili ni kwamba kama umeazima hela kwa mtu, irudishe kabla mtu hajaikumbuka au kabla hajakukumbusha. Inaonesha kwamba wewe una maadili na una tabia njema. Pia hata kama umeazima mwamvuli, umeazima peni, umeazima cha kubebea chakula cha mchana, umeazima chombo cha mtu, jitahidi kukirudisha kabla hujatafutwa kwamba lete kitu changu, lete nini ile, lete, rudisha zile pesa. Uungwana ni wewe kurudisha before time. Tukiona hilo pia tunajua ehe, hapa sasa Mungu amejipatia mtu mmoja mwenye uungwana ndani yake. Number 3, never order the expensive dish on the menu when someone is giving you a lunch or dinner.
Yaani ni kwamba dondoo ya tatu inayoonyesha wewe ni muungwana, usiagize chakula cha gharama pale ambapo mtu mwingine ndiye ambaye amekupa ofa ya kukulipia chakula cha mchana au cha jioni. Wengine anaagiza niletee chipsi, weka mle ndani mayai, niwekee na kababu, niwekee na hiki. Ukimpeleka mtu kama KFC au ukimpeleka mahali pale ambapo kama ni SHOPRITE, ya utasema Mungu, nilianzaanzaje kuja na huyu mtu mahali hapa? Yaani mfanye mtu akwambie why you are ordering something very little. Usijiamini sana. Hii tabia ipo kwa wadada, ipo kwa wakaka. Tafadhali, hii inaonyesha kwamba wewe ni mshenzi. Kama unataka kuonesha uungwana, hakikisha unakuwa na aibu na pesa iliyo mfukoni kwa mtu mwingine. Important. Tip number 4. Don't ask awkward questions like, oh, so you aren't married yet? Oh, don't you have kids? Or why didn't you buy a house? Or why didn't you buy a car? For God's sake, it is not your problem. Yaani usiulize maswali ambayo yanaleta, tunasema kwamba maswali ambayo hayana maana, maswali ambayo yanamfanya mwingine ajisikie unyonge, ajisikie fadhaa. Mfano, hivi bado hujaoa? Hivi kumbe bado hujaolewa? Bado una watoto? Unajua kabisa mtu huyu ana stress zake, afu bado una watoto. Kwa nini usingenunua nyumba? Kwa nini usingenunua gari? Kwa faida ya Mungu wako. Hii sio tatizo la huyo mtu. Tafadhali jifunze sana kutoruhusu watu wajieleze kwako. Don't give them hard questions. Wape watu maswali ambayo ni mepesi. Mpe mtu kujifeel motivated kuongea na wewe. Yaani nataka mtu adisclose siri za ndani. Okay, hasa hajanunua nyumba, utamnunulia? Hana mtoto, utampatia mtoto? Hajaolewa, wewe ni mume wa mtu unamuuliza hivi, utamuoa? Wewe ni mke wa mtu, utamuoa, utamwacha mmeo ukaolewe na huyo? Yaani kuna maswali fulani mnapokutana na watu avoid, na ukiyauliza hayo maswali yanakutambulisha kwamba wewe ni jamii ya kishenzi, kwa sababu wafalme, yani kings and loyal people na waungwana hawanaga maswali ya namna hiyo hata siku moja. Zingatia. Tip namba 5 au dondoo ya 5. Tip number 5. Always open the door for the person coming behind you. It doesn't matter if it is a guy or a girl, senior or a junior. You don't grow small by treating someone well in public. Maana yake ni kwamba, ndugu yangu, fungua mlango kwa yeyote anayekuja nyuma yako. Usiwafungie watu vioo. Hujui nani atakusaidia. Haijalishi huyo ni wa kiume au ni wa kike. Haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Hauwezi ukafika mahali pa kuwa wewe labda kadogo kwa sababu umemtendea mtu mwingine mazuri waziwazi. Tenda wema kwa wengine. Muhimu sana, itakusaidia. Na kwa kufanya hivyo unaonesha wewe ni muungwana. Je, unatamani usiwe muungwana? Muhimu sana. Usisahau kusubscribe kwenye social media mbalimbali za Pastor Boniface Evarist ambaye ndo mimi ninayeongea, Facebook, Instagram na hii ya YouTube. Hakikisha una subscribe kwa sababu yako mambo mazuri yanakuja mbele ya safari. Don't forget to subscribe to my social channels like Facebook, Instagram and YouTube. Very important. And this is only part 1. We are going to number 6 to 10 next episode, then 10 to 15, then 15 to 20. We'll finish up. I want you to be well trained. Change and accept to change. It is wise to thanks. So may I say thank you for watching.
Thank you for watching. Nakushukuru sana kwa kutazama. Ni hekima au ni busara pia kushukuru watu ambao wamechukua muda wao kutazama kile ambacho wewe unaongea. Who am I to you? I'm just a normal person like you, but God has used me to remind you these tips. Share with other people, share with your friends so that they may know what to do. And subscribe to my account or to my channel so that it may grow bigger and bigger and bigger and enrich many people. Usisahau kuwashirikisha wenzio na marafiki zako ili pia wajifunze haya, lakini zaidi sana ninatamani ujifunze vingi ambavyo Mungu anataka uvipate siku za mbeleni, masomo mbalimbali. Kwa subscribe kwenye hii channel ya PIODE TV. I love you, nakupenda. Bye bye.